Ya kusema kama.
Engineer Simon Shinshi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya SML Start Mineral Laboratory. Kampuni yetu inajihusisha na upimaji wa sampuli za madini, hasa hizi madini hizi type ya metali ambayo ni kama dhahabu, silver, zinki, shaba na madini mengineyo ambayo yanahusiana na hiyo kama kobati, nikeli na mengineyo. Maabara zetu ziko maeneo 8 tofauti hapa nchini. Kwanza tunayo Mwanza, Geita, Katoro, Tarime, Kahama, Singida. Mkoani Mbeya tuna maabara mbili ambapo moja ipo wilaya ya Chunya na nyingine iko Makongorosi. Hapa tuko kwenye banda la kuonesha teknolojia ya namna ya tunavyofanya kazi ya upimaji wa sampuli ya madini. Kama unavyoweza kuona, kuna mashine kuanzia kule mwanzoni inakuja hapa, zinakuja hapa mpaka inakuja kumalizia kwenye hii mashine kubwa. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona kwenye bango hapa, process zinaanza huku mwanzoni kabisa kusoti sampuli, anapitia hapa, anakuja kupitia hapa kwenye sample digestion, anakuja kufanya AS finish hapa mwishoni. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha watu wote wa hasa wakazi wa mkoa wa Geita ambako kuna maonesho haya ya pili ya madini waweze kufika kwenye banda letu kuweza kupata maelezo, kuweza kupata ufafanuzi na kujua namna tunavyofanya shughuli zetu. Angu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuwajali wachimbaji, hasa wachimbaji wale wa chini na wachimbaji wadogo na wachimbaji wa kati. Amefungua masoko karibu, ametoa maelekezo kwa wizara kufungua masoko ya madini, na sasa hivi kuna masoko mengi yameshafunguliwa karibu kila mkoa. Kwa sasa hivi biashara ya madini inafanyika kwa uwazi, sio kificho tena. Na sasa hivi mkoa wa Geita kwa ujumla umekwenda hatua mbele zaidi kwa kuanzisha maonesho ya madini ambayo ni unique kabisa hapa Afrika. Kwa hiyo hapa Geita wamefungua maonesho na hii ni mwaka wa pili, na unavyoona, kama unavyoweza kuona yamekuwa mafanikio makubwa. Watu wengi wameweza kukusanyika, kuweza kujifunza, kuweza kujua nini kinachoendelea kwenye shughuli ya madini, na kuna ufanisi mkubwa sana. Na kama mnavyojua sasa hivi uzalishaji wa dhahabu hapa kwa mfano Geita tunazalisha kilo 500 kwa mwezi. Hii kitu ambacho kabla ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani uzalishaji wa dhahabu mkoa wa Geita ulikuwa mdogo sana, ulikuwa chini ya kilo 100, lakini sasa hivi tunazalisha kilo 500. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana, na naweza kutumia nafasi hii kuwapongeza sana serikali kwa hii hatua walioifikia.